Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Naomba nikukaribishe sana kwenye mafundisho ya vijana yanayohusiana na urafiki, uchumba hadi ndoa. Na unapofuatilia video hii, naomba usiache kusubscribe, lakini pia hata kule kubonyeza kengele, lakini kushare na watu wengine ili waweze kufaidika. Nikukaribishe sana. Mada iliyopita nilifundisha juu ya hasara za kuvunjika urafiki, nikasema ni ndogo kuliko hasara za kuvunjika uchumba au kuvunjika ndoa. Leo nitafundisha juu ya mada inayosema ulishawahi kutendwa? Ulishawahi kutendwa? Wewe msichana, ulishawahi kutendwa? Wewe mvulana, ulishawahi kutendwa? Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, asante Yehova kwa kuwa Mungu ni mwema. Baba, ujumbe huu unaofundishwa kwa watoto wako hawa ukawe ni ujumbe wa kuwajenga watoto wako hawa ili uweze kupona hata mioyo yao. Katika jina lako takatifu naomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wapendwa mnayonisikiliza vijana, nataka nizungumze juu ya mada hii inayozungumza au inayohusiana na habari ya kutendwa. Ndio maana nikakuuliza, ulishawahi kutendwa? Yaani maana yake kwa tafsiri nyepesi, ulishawahi kuumizwa kwenye mahusiano? Ulishawahi kuumizwa kwenye uchumba? Ndugu zangu wapendwa, hakuna kitu kibaya na kigumu mnapokuwa kwenye mahusiano, mnapokuwa kwenye urafiki, mnapokuwa kwenye uchumba, halafu ikafika mahali mmoja akafika akagaili. Huko ndiko kutendwa. Mwingine alishawekeza kabisa. Inawezekana uchumba una muda mrefu. Kuna wengine uchumba una mwaka mmoja, wengine uchumba na miaka miwili, wengine uchumba na miaka mitatu. Inafika mahali uchumba umekaa mpaka miaka 4, 5, miaka 6, miaka 7. Niliwahi kushuhudia binti moja alikuja hapa analia, anasema uchumba umekaa miaka 9. Nikaanza kumuulizia historia, akasema mchungaji, nimeshatendwa sana. Mchumba wa kwanza nilikaa naye miaka 8. Sasa tayari binti kameshakuwa kazee tayari. Anasema mchungaji, nilishakaa miaka 8 na mvulana. Kila nikimwambia nioe anasema oh, si kilikwenda, si kilikwenda. Oh, sijajiandaa, si nini. Sijui. Yaani uchumba ule akaja akamwambia bwana, kuanzia sasa mimi na wewe basi. Na ukumbuke sehemu kubwa wanaoumizwa ni wasichana. Na wasichana wanaumizwa nini? Kwa sababu kwanza wao wanasubiri kufuatwa, lakini wavulana wanafuata. Msichana anasubiri kufuatwa na mvulana, mvulana anafuata. Kwa hiyo mwenye nguvu zaidi ni yule anayefuata kuliko anayefuatwa, kwa sababu anayefuatwa anabaki amekaa anasubiri, anasubiri, lakini anayefuata anaweza akafuata mtu yeyote anayemtaka. Sasa imefika mahali yule msichana ule uchumba ukavunjika wa miaka 8. Akaja kaanzisha uchumba mwingine, ule uchumba umekaa miaka 9. Yule mvulana anakuja anasema mimi siwezi kukuoa. Kwanza ndugu zangu wamekataa, wazazi wangu hawataki. Lelelele, yaani sababu kibao. Yule binti alikuja kwangu akasema, mchungaji, nimeumizwa sana, nimetendwa vibaya mno, sihitaji tena kuolewa kwa sababu inaonekana wavulana wote ni wadanganyifu, ni matapeli. Sasa mimi niombe, msitendeane ubaya na usimtende vibaya mwenzako. Ninyi wavulana muwe na uhakika mnapofika mahali kusema kwamba huyu ndiye huyu niliyemuona ndiye, basi awe huyo huyo.
Ni aheri yani mwachane mapema kuliko kufika mahali mmefika mbali. Kama unakumbuka mada niliyoimaliza kwamba mtu ametolewa mpaka na mahali, amevalishwa na pete, na inafika mahali mvulana anasema siwezi kukuoa tena kwa sababu zake mwenyewe. Huoni kwamba umemtenda vibaya msichana wa watu? Naomba wavulana nitoe ushauri. Naomba wavulana, ninyi mnayechumbia, mnayetafuta kuoa, uwe na uhakika na mtu. Ukishampata mtu, uwe na uhakika kwamba huyu niliyempata ndiye na huyu ndiye nitakayemuoa. Usiwe na mitara, mitara ya uchumba, mitara ya urafiki. Mitara haifai. Unamhakikisha huyu hapa, alafu inafika mahali kumbe una mtu mwingine. Mungu awasaidie sana vijana. Msitendeane vibaya. Wewe mvulana usimtende vibaya msichana wa watu. Wewe mvulana usimuumize msichana wa watu. Lakini pia kuna wasichana nao wamewaumiza wavulana. Nifika mahali anasema hapana, mimi sihitaji kuolewa na wewe. Wavulana wamefika mahali wameumia, wameumizwa vibaya mno. Naomba msitendeane hivyo. Mungu awasaidie sana ili mfikie mahali pazuri. Mfike mahali mseme kwamba tunaoana. Mungu akubariki sana. Amen.